Naam, welcome back in the building. Nizani kama unatucheki kupitia EastAfricaTV, unatusikiliza kupitia East Africa Radio, alafu pia unatucheki live kupitia wapi?
Yeah. Facebook mzee wangu.
Facebook right now.
Nipe ile username kidogo www.tv.
www.facebook.com/eatv.tv.
Hatari.
Unasubiri nini sasa? Fanya kama na login kwenye simu yako chap chap right now. Kama unatusikiliza kwa kupitia radio unaweza kucheki pia kwa kupitia Facebook.
Sasa ndio muhimu au uko pande yote duniani au vipi bwana? Bwana tuko na Pato Ranking. Ah, sio Pato Ranking bwana.
Unasema? Mara hii tena. Tupenge. Muache vijana wajitambulishe wenyewe. Chukua mic hapo.
Okay.
Yo yo, katoto kako free kako right kanani bambamba. Katoto kako free kako right kanani bambamba. Yo yo, it's your boy Eli Double. Leo ndani ya mjengo, au sio?
Yep.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Chi.
True that, true that.
Yo, kila napokuona, ninapokuona moyo unazima, nakumbuka tukigoma, nakosa raha mwenyewe, si unaniona, ila Cinderella SP, ewe ula ushibe na maneno waseme, sijali wavimbe wapasuke, sete sete sete.
Ah, ndio. Ila ayaya. Hatari. Kwa kifupi ni mkubwa Spince Seme Family Madonta.
Eh? Yeah, Young Zaram Dar es Salaam, Spince Seme, also bana. Yo, Family Madonta, the president from ILA Ilala, sio? Yeah man.
Bana, da. Hapa mic hapo mzee baba. Feel free, let it go.
Ya huyo ni meneja wangu mimi anaitwa Mika.
Ah, boss tajiri.
Yeah. So, yeah.
Mic.
Mkubwa Mika. Okay.
Oya, kwa ngoja. Tumeshazoea kibongo bongo mameneja ndo mwachia nguvu sana na mpunga.
Wanaotia nguvu.
Wewe ni vipi kwako wewe?
Huyo ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Unajua sasa hivi manager ni mtu ambaye unatakiwa kufanya naye kazi, unatakiwa mnalipana.
Ndio.
Huyu ni mmoja anasimamia kazi zangu kwa sababu siwezi mimi kwenda radio, siwezi kwenda television, siwezi kwenda pedo, kazi zote azifanya na yuko vizuri sana. Napenda, yani ana hiyo spirit, anapenda, anafanya kitu ambacho anachokipenda yeye mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Basi bwana mimi kabla tujaenda kwenye mazungumzo mengine bwana.
True that. Unaona lako dukuduku.
Bwana ujue huyu bwana mimi nishapataga tu story, huyu ana zaidi ya mwaka wa pili anaumwa macho yake anakuwa mekundu.
Ana
Wengine wakasema sio alichoga mke wa mtu labda akapigwa namna gani. Hiyo uongo.
Haya mambo Swahilini yapo.
Mimi nimepita pita nikasikia tu katika pita pita zangu miaka miwili mingapi si macho yako
Nenda watatu, nenda mwaka wa tatu na miezi kama 6 hivi.
Na ripoti inakuwaje hospitali?
Hospitali mimi ni mzima. Mzima kabisa, ni mzima kama mtu mwingine mzima.
Ila
Ila tu kwamba wanasema sababu kuna siku nilikuwa kwenye show Morogoro.
zongo.
Wakati naimba imba na watu vile, hey, hey, hey. Nilipotoka pale, nilipofika lodge nikapata mafua ya ghafla. Yale mafua ya ghafla kaenda hospitali, naenda za kawaida wananiambia mafua, fanya mazoezi. Mwisho wa siku nimelala tu, sielewi kama mchanga umeniingia macho, ndo matatizo yakaanza. Sisi BRT. Nimeenda hospitali nikafanya check up kila kitu mzima fresh. Kwa hiyo nimefanya surgery ya kwanza yale ya pua. Wanasema pua tu. Kwa hiyo ndo hivyo. Ndo mambo.
Lakini sasa hivi fresh au bado?
Bado hawezi.
Bado inasumbua.
Bado kidogo. Yaani tofauti.
Yaani ngumu kukutana jamaa miwani mkubwa.
Kwa wewe kauli zako ndo hizo za mkeo.
Lakini sio mke wa mtu.
Sasa mimi nikasikia bwana labda kuna mtu alimpiga zongo, wanaita zongo mtaani. Yaani kama ile kuna mtu kajisi ume namna gani nini hivyo. Alafu kwanza hata alikuwa anajisifu si Mzalamu mwenye macho mazuri. Ulize alikuwa Hata akamwambia
Wakamjaza.
Hapana, mimi sikuwa najisifia.
tulia. Haina sikaona
Unajua watu wakiona kwenye videos, sawa, wakiniona live, wakuwa wanapenda muonekano wangu wa macho. Sawa. Kwa hiyo mimi naona, mimi nishashukuru, mimi nimeshukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio sasa hivi
Kweli, kweli.
Kama kweli mambo hayo nasema ya Kiswahili, mimi mwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nafanya vitu vingi, dua, natumia matibabu.
Yeah.
Yaani ni vitu fulani vya maajabu vya kukatishana tamaa. Ndio maana pakati nilikaa sana kimya.
True that, true that, true that.
Kwa kuna kumbe ukimya wako kuna mitishamba kidogo unahisi ishai kutokea.
Wewe ni kati ya wasanii ambao mimi nilikuwa nawatarajia pia wangekuwepo chini ya Alikiba, kwa sababu history you go way back, you know, kwenye ile crew. Lakini pia Prince amekuwa ni mtu ambaye amewasaidia wasanii wengi sana kuandikia nyimbo na nini na nini.
Sana.
Na kilio chake kikubwa ni kwamba wengi hawamkumbuki fadhila, hawarudishi.
Ndio mzangu. Alafu yeye anakuwa kama amenasa pale pale hivi.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Ni kweli nafundisha watu taaluma ya mziki, na washauri, nishaandika mahiti kibao, lakini hata credit wanapewa watu wengine. Ushaona? Na kingine kwamba kwa nini sipo kwa Akiba, mimi nahisi kwamba tu mwenyewe tu hayuko tayari, na pia Nishaenda sana kumwambia lakini wala anikumbuke wala hata kupiga simu.
Yeah.
Na ndio maana naweza kusema kitu kimoja pia.
Mzee wangu.
Imefanyika hata show mwaka jana ya miaka sijui mingapi ya Ali.
Yes.
Mimi ni mtu mkubwa sana kwa Ali katika maisha yake kwa sababu kazi yake ya kwanza nimetoka naye mimi, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Lakini sikuonekana.
Yeah.
Sijawahi kuonekana popote ambapo Ali anaweza akasema akanishukuru mbele za watu, bwana huyu ndugu
Sikuona.
Kwamba
Sikuona
yangu ya hapana. Na hata hiyo nilishakumfuata kuhusu no, nimekwama.
collabo au kuingia Kings Music.
Unajua zile bwana ndugu mwanaume mwenzako nimekwama. Yaani unaenda sasa unaongea na mwanaume mwenzako, ndugu yangu nimekwama.
Bwana.
Si unaona ndugu yangu mpaka nikwambie.
Bwana.
Umeona? Lakini bado haonyeshi ile hali kwamba labda anahitaji
Ukaribu au msaada yani na wewe.
Au kwamba yani giving back, unajua kuna ile giving back tu yani.
Lakini muda wa zamani nakumbuka ashakunombaga msamaha mara tatu.
Ndio.
Sijui tatizo ni nini basi.
Ila kama ashakoma msamaha tatu maana yake alishaishaga. Au atakuwa aendelee tena.
Amna, ni vitu tu vya kawaida. Mimi naona ni kawaida. Tufanye tu maisha tuendelee.
Maisha yaendelee.
Yule mshikaji wangu tulitoka huko, sasa hivi ana maisha yake na mimi namsupport sana Ali. Kwa sababu mimi nishakataga hata kuna management nikataa kwa sababu yake.
Yeah.
Kwa sababu nikikaa upande huo nitaonekana labda yeye na betray.
Acha bwana.
Lakini
Angalia maisha yako mzee wako.
Yeah, sema ukikaa upande huu na mbetray, yani wewe ushaelewa ni management gani mpaka hapo.
Mimi nishaelewa, nimesanuka. Simba na Yanga inajulikana kabisa.
Yani ushaelewa. Elly the Boy.
Kwa mkubwa. Poof.
Yo, kama kawaida bro.
Issue vipi bro? Maisha yanaendaje? Producer, msanii, mixing it all up.
Kila kitu kiko sawa yani. Yeah, maisha yanaenda poa, kazi zinaendelea kama kawaida. Kama hivi leo nimekuja kuintroduce ngoma yangu mpya kabisa Bamba. Yeah, michongo inaendelea kama kawaida.
Una management mpya sasa hivi?
Hapana, niko na Hennessy.
Ni ile? Eh?
Niko na Hennessy bado.
Maana nimeshazoea yani entourage, unajua wewe management yako ni ile management ambayo inapenda sana
Na
Vitu
mambo fulani,
mabata fulani hivi.
fulani.
awareness yani.
Unajua sasa hivi kidogo tukasema kwamba tutoe ule specials, yani kwamba watu waweze kuangalia kwamba LWI ni LWI, Akili ni Akili, Hennessy ni Hennessy. Kwa sababu unajua mwanzo tulikuwa tunajaribu kutengeneza ile specials iweze kukua, watu waweze kuielewa.
Iweze kuwa kubwa.
Lakini sasa tunaona kabisa kwamba watu wanaijua. Unajua watu washaanza kuielewa.
True.
Kwa hiyo tunatakiwa sasa tutengeneze LWI, watu waweze kumuelewa LWI. Wasimchanganye LWI kwamba wakamweka kwenye specials kwamba kama kundi natakiwa nionekane LWI kama LWI kama solo, na Hennessy aonekane kama Hennessy pamoja na Akili pia vile vile.
Kweli.
Oh.
Okay.
Yeah, that's why.
Prince, ngoma inaitwaje?
ngoma inaitwa Te Amo.
Te Amo.
Te Amo.
Producer.
Producer Prince Dully Sykes chini ya Studio 4.12 kafanya kila kitu yeye.
All right, good stuff. Yeah.
Yeah, video kafanya director mkali sana anaitwa Jafet.
Niliona kama mlikuwa Zanzibar hivi kuna picha.
Yeah, tulikuwa Zanzibar.
Tuicheki, mimi naona fresh.
Basi ngoja tuiangalie.
Press play hapa.
Yemen, Yemen, Yemen.
Okay, yeah.
Oh no. Oh yeah. Ooh. Yeah. Go down, baby. I wanna see you in paradise. Shuka chini nikubebe mpaka washindwe kurealize. Na usiku silali. I wanna see your face. Kifudifudi chali chali. I wanna see your face. Yani nikulie na dona. Nikung'ate kanyama choma. Kichepechepe ya kila kona. I like it. Na mimi ni wako baby girl. You better know. Mimi nakupenda yani mpaka so. Baby njoo. Mimi wako yani baby love. Baby, baby don't go. I love you.
Yeah. Katoto kako free kako right kanani bambamba. Katoto kako free kako right kanani bambamba. Jeans kametulia na gain hizo likes kama million. Kametakasa roho kilio, kamenifumba macho kwingine sion.
Elly the Boy.
Yeah.
Ukisikiliza kama Kiswahili si Kiswahili, kama Kiingereza si Kiingereza. You know, you decided to mix it up.
Hatari, hatari sana.
Oh, hii ni level nyingine ya muziki ambayo umeweza kuifanya. Ni nini ambacho ulikuwa unakiwazia?
Yeah, sure. Mara nyingi mimi huwa napenda sana kuwaza vitu vikubwa sana. Unajua huwa napenda kuangalia nyimbo gani ambazo sasa hivi zina bang na zinafanya poa. So Kitu ambacho huwa natamani mimi kukifanya ni kitu kikubwa zaidi ya wale watu ambao nimewaona wanafanya. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kufikiria, kutuliza kichwa changu na kuweza kufanya kazi ambayo na uhakika kabisa kwamba hii ikienda inawakunguta watu wote pa.
Safi sana.
Crazy. Prince, new project hiyo hapo, kazi mpya na management pia.
Yeah.
Unahisi urahisi sasa hivi upo wa kazi kuweza kufika pale ulipokuwa unatakiwa?
Na tutegemee kazi za mara kwa mara au
Yeah, kazi mara kwa mara. Nina kazi mbili sasa hivi. Watu wakiingia YouTube kuna ngoma inaitwa Sete. Hata hapa ipo. Nadhani hata kwamba hata Sama akisema na isearch pale ataiona. Hata ukisema ukisikia sasa, unajua anachofanya anafanya muziki tofauti. Ukisikia muziki huu niko hivi, kesho utanisikia niko hivi, ili mradi tunakaa pale kwenye map, umeona? Kwa hiyo ukisikia Sete, ukisikia Teamo ni ngoma mbili tofauti, zina maadhi tofauti. Yaani ukisikia Ikabenga, hii tunabembeleza watoto.
Bwana meneja alikuwa anataka kusema kitu, nimemsikia bwana, ngoja nimpasie mic bwana. Meneja alikuwa anataka kusema kitu hivi.
Well, binafsi mimi nilikuwa na I mean, natamani sana ni in fact Tanzania ingeweza kujua labda thamani ambayo yuko nayo Spince.
Funua hivyo kuwa ni manager ili wasije wakasema tukumuona tukujua anaongea nini.
Spince ni moja kati ya artist ambao ana talent kubwa sana. Unajua? Na ni mtu ambaye kama media mtaamua kumbeba na kumsaidia anaweza kufika mbali sana.
Ndio maana yuko hapa.
Yeah, sure, unaona. So Mi naomba hiyo support muendelee.
True that.
Unapouliza hivyo ndo maana ametoa double release, unajua? Huku ameachia audio, huku ameachia video, unajua?
Haina noma. Kazi ishafika mikononi mwetu, sisi tutaifanyia kazi. Alright, the boy, kwa kusign out to what are we telling the fans? Tayari project hiyo hapo, management pia iko fresh.
Ila kabla ya kufika kwa Edi bwana, kwa sababu sasa hivi kuna uongozi wa Spince, mambo ya pedi kesho mzangu pia mimi na
Tuko tunafika. Oa, mchango vipi?
Meneja sisi yupo, nini?
Tunachangia kampeni anamthamini kuweza kuchangia pedi kwa ajili ya mtoto wa kike.
Kimstua na NS pia, Akili the Brain.
Mameneja watahusika najua.
Muhimu.
Mimi nachokiona kitu kimoja, hivyo ni vitu muhimu sana kusaidia madada zetu, au ndo mama zetu, au wasiokuwa na uwezo tuwasaidie hivyo vitaulo.
Kwa hiyo tunafanyaje mzee?
Inshallah mimi nitaleta leo Ijumaa, Jumatatu sisi kama timu yetu ya Madonta au sisi tutaleta mzigo wetu.
Madonta.
Amen.
That's sound.
Kwani container sikia hata
Inshallah.
Hata kimoja tu cha 30,000 hivi, tatu vinne.
Kiboksi viwili, vitatu.
Sio mbaya, ni bali kuwasaidia madada zetu.
Fresh. Oa, umetisha sana wazee, shukrani sana kwa kufika kwenye show.
Yeah.
Inabidi tuondoke na short break right now and we'll be right back na TNG.